Usanuaji kama usanuaji, Kusah bwana amepingana na kundi kubwa la wasanii ambao wamejitokeza kutoa salamu za pole kwa wahanga na kinachoendelea. Of course kwenye akaunti yake ya Instagram katika Insta story ameandika ujumbe ambao ni dhahiri shaili. Nitakusomea ili mradi uweze kuelewa ni nini alichokimaanisha na ni kwa sababu gani. Of course kumekuwa na kundi kubwa ambalo linasapotiwa pia na Watanzania, ikionyesha kwamba wasanii wamekuwa na unafiki wa hali ya juu. Pindi ambapo mambo hayajakuwa mazito, hakuna msanii ambaye alionekana kuonyesha moyo mkunjufu kama hivi sasa mara baada ya matukio ambayo yameweza kujionyesha. Ni wazi kwamba Kusah kwa kupitia akaunti yake ya Instagram ameamua kutumia nafasi hiyo kuwaambia wasanii. Of course nitasoma kama alivyoweza kuandika. Iko hivi: pesa mbele, utu ukabaki nyuma. Hata hamkukumbuka tena walipotutoa. Najua kuwa upande wao tulishindwa, basi tungekaa kimya. Kuandika rest in peace peke yake haitoshi, maana walijua tu mtaandika. Acha waumie, acha waongee. Wana haki, walijua hamna siku mtaacha kuwa upande wao, lakini tumeshindwa hata kuwasemea na kuwatetea kisa pesa na nafasi ambazo hatutadumu nazo milele. Moyo wangu unavuja damu kila nikisema nikae kimya, nafsi yangu inauma. Ndugu zetu wamekufa kikatili sana. Sasa issue ipo hivi, tumeweza kuona Diamond Platnumz akiweza kuposti, Juma Jux na wasanii mbalimbali ambao kiuhalisia walikuwa ni wasanii wenye nguvu ya ushawishi wa kuzungumza neno lolote kabla haya mambo hayajafikia huku. Sasa Kusah kama Kusah, yeye jinsi maana yake kubwa ni kuambia wasanii kwamba yani kulikuwa na nafasi na opportunity kubwa sana ya kuwasemea Watanzania kipindi ambacho waliwahitaji, lakini kwa hivi sasa haitatosha na haiwezi kuwa sababu pekee ya kuandika rest in peace na kuwaomba Watanzania watulize mioyo yao, kwa sababu kipindi ambacho Watanzania walikuwa wakiwahitaji sana the mostly kwa wasanii wa Tanzania, basi kulikuwa na nafasi pekee sana ya Watanzania kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba wako sambamba na Watanzania. Lakini kwa hivi sasa kitendo cha kila msanii kupost rest in peace na kuwaombea pia wahanga ni kama jambo ambalo Kusah naliona ni swala la unafiki. Na ukiachana na Kusah, tuliweza kuona pia hata posti ya dada yetu Ray C ambaye alijaribu pia kuwaonya wasanii wa Bongo na kuambia kwamba kinachoendelea nafikiri wamejifunza na wana la kujifunza. Na hakuishia tu kwa dada yetu Ray C, lakini pia tuliweza kumuona pia Suma Mnazaleti pia akiwaambia wasanii mbalimbali kwamba kwa kilichotokea pia kuna somo kubwa na kuna mambo mengi ambayo inabidi wasanii wa kibongo waweze kujifunza kwa hiki kinachoendelea. Of course kwa usonaji zaidi tukutane kwenye upande wa comment, lakini